Habari zenu. Nadhani wengi tunalingana, kwa hiyo haina haja ya kuendelea na salamu nyingine. Kwanza nimefurahi kwa kuitikia kwenu. Pili niseme tu, nimesema leo niongee kwa sababu nimechoka na kweli nahitaji kuongea. Nataka kuongea vile vyote ambavyo vimekuwa mtu akisema nahitaji interview, nataka kujua kuhusu hiki, nataka kujua kuhusu hiki. Basi leo nitaviongea vyote hapa kwa sababu asilimia kubwa ya maongezi ambayo huwa tunahitaji wananchi au mashabiki zetu wajue ni kuhusu maisha yetu kiujumla. Kwanza kabisa, kiukweli niseme mi binafsi nimekuwa nikipitia vitu vingi sana haswa kwenye mahusiano. Nimeshakuwa na mahusiano ya aina nyingi, na katika mahusiano hayo yote nimekuwa naenda nikishindwa, naenda nikishindwa. Sikuwa najua ni nini kinachonifanya nishindwe au kinachonifanya nisiweze kudumu na wale wenza wangu katika mahusiano. Lakini leo kupitia Mr. Right nitaenda kuelezea yote yale ambayo nilikuwa nikiyapitia na kwa nini yalikuwa yananifanya nishindwe. Lakini kabla ya yote nishukuru tu Hello Mr. Right ni kitu ambacho mimi binafsi kimekuja kunipa faraja sana, kwa sababu katika maisha yangu yote ambayo nimekuwa nikipitia ya mahusiano mengi nimekuwa nikiyavunja au yakivunjika kutokana na mimi na wenza wangu kutoendana, either kitabia ama ki aina fulani ya mapatano yamekuwa yakishindikana. Kwa hiyo huwa either yeye au mimi tunaamua kuyavunja yale mahusiano. Lakini leo hii kupitia Mr. Right naona kabisa wale wengine ambao hawajaingia kwenye mahusiano au wameshakuwa na mahusiano ila hawana mahusiano sahihi, wanaenda kupata mahusiano sahihi. Even mimi binafsi natamani siku zingekuwa zimerudi nyuma nikamtafuta mwenzangu kupitia Mr. Right, lakini ndio mambo yashakuwa mengine. Kiukweli nimekuwa kwenye mahusiano mengi na yote yalikuwa yakinishinda kwa sababu ya tabia. Tabia tofauti tofauti. Zile tabia, let's say mwenzio mlevi, labda mwenzio hakutreat vizuri au hayuko lovely au sio msomi. Unajua katika mapenzi kila mtu ana ile aina ya mahusiano ambayo anayapenda. Lakini kwa nini unakuta hupati kile ambacho unakipenda? Kwa sababu tunakuwa tunaingia tu bila kila mmoja wetu kumjua mwenzi wake. Lakini kupitia Mr. Right, kitu ambacho wamenionyesha au nimejifunza kiukweli, au wanaofuata wote, naamini hawatakuwa wakivunja mahusiano, kwa sababu kwanza watakuwa wanapata wenza wao sahihi kwa kutaka kile ambacho wao wanakitaka. Kivipi? Mtu unaanzisha mahusiano na mtu humjui alikotoka, anafanya nini, ni wa aina gani, ana tabia gani, mnajikuta tu mko kwenye mahusiano. Sasa kwenye Mr. Right, kabla hujammeet mwenzio, kuna CV utakuwa unapata. Let's say bwana, mimi nataka kudate na mtu anaitwa Devi. Devi ni mtu wa aina gani? Devi atakuja pale atajielezea yeye ana tabia hii, ana hiki, ana hiki. So kama mimi ni mtu ambaye napenda zile tabia Devi anazo, basi nitajikuta nime date na Devi. Kama sio, ila Musa ametangaza tabia zake ambazo mimi nazipenda, basi nitaacha Devi, nitaenda kudate na Musa. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda katika hii Mr. Right. Mimi binafsi nitakuwa katika Mr. Right nikiwa kama mtetezi kulingana na maisha ambayo nimepitia, kwa sababu maisha yangu mengi ya mapenzi yako mitandaoni au yako wazi. So kutokana na maisha yale ambayo nimepitia, nadhani wakurugenzi au uongozi wa Mr. Right uliona ni mtu sahihi ambaye naweza kuwa nikiongea na wenzangu kuwaelezea au kuwashauri wanatakiwa wafanye nini ili wapite kwenye njia iliyo sahihi, kwa sababu sio kwamba mimi ni sahihi sana, hapana. Hata mimi ndio maana nilikuwa naachika achika huko nyuma, kwa sababu I'm not perfect. Lakini kupitia Mr. Right utampata mtu ambaye yuko perfect. So mi binafsi ni washauri mabinti, wanaume kwa wanawake, from now unamtaka mwenza wako, hebu njoo Mr. Right.
Utampata yule mtu ambaye wewe unamtaka. Utakutana na kile kitu ambacho wewe umewaza kwamba siku fulani ningekuwa na mtu wa aina fulani angekuwa perfect kwangu. Kwenye Mr. Right yupo.
Asubuhi. Habari ya asubuhi. Ewa, naomba msaidie kupiga makofi, makofi. Pa.
Oh.
Tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena Mr. Right, tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena Mr. Right. Jamani, ni season 2 here hapa. MC GARA B nabaki kuwa the last man standing, si ndio eh? Yes, Mr. Right himself niko hapa na nashukuru nimeongezewa warembo. Yes, nilikuwa na Neema Alois pamoja na Daktari Mkari. Basi anti ameingia hapa. Huwaga tunashinda sana DM, tunawaga tunajadili mambo yetu.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo nafurahi kwamba safari hii atakapo pale tulikuwa tunajadili mambo yetu tukiwa pale, na kama mlivyoona kwamba amekuja kama mtetezi. Mimi kwenye season 1 nimeona kuna comment nyingine wanasema kwamba mimi nakuwa na wadisi washikaji wanaokuja pale, lakini mwisho siku mimi ni Mr. Right na wale warembo nilikuwa niko pale kwa ajili at least kidogo wasiondoke kizembe, si ndio eh? Kwa hiyo kidogo namtengenezea mazingira jamaa naye apambane ili basi ajionyeshe kwamba mimi ni right, si ndio? Alafu na ule binti pia anatakiwa muone yule jamaa kweli ni right akiwa anajiamini. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa natokea kidogo kama na wa challenge wale washikaji ambao walikuwa wanapanda pale, lakini kwa sababu kuna mtetezi ameingia, nafikiri hilo limeisha, atakuwa anawasaidia.
Limeisha hilo. Yeah.
So mimi niwaambie tu kwamba mengi mazuri yameandaliwa, hata the stage man, eh?
Just different.
The stage ambayo ilikuwepo before safari ni tofauti, the way ambavyo Mr. Right naingia pale pamoja na wenzangu. Unataka kujua Aunty atakuwa amesiti wapi, Lulu Diva atakuwa amekaa wapi. So excitement ni kubwa sana na vingi tuvitegemee kutoka kwenye season 2 ya Hello Mr. Right. So mimi binafsi bila kuongea mengi, kifupi ni kwamba nipo tayari. Je, we uko tayari?
Uko tayari?
Thank you.
Habari za muda huu jamani, ndugu zangu.
Salama Lulu.
Nimefurahi kuwaona na mimi kama Daktari Mkari kutoka Mr. Right napenda kusema kwamba tunashukuru kwa support ambayo mmeweza kutupa. Mr. Right tumekuja kivingine tena. Nikiongelea tumekuja kivingine, tumekuja katika design tofauti. Kama mara ya kwanza mimi nilikuwepo kama daktari, kwa hiyo ilikuwa hata GARA B kama anavyosema alikuwa anawapa challenge, mimi mwenyewe ndio nilikuwa napambana kuweza kuwatetea wale Mr. Right wanaokuja pale. Lakini kwa msimu huu hapa Mungu ametuona, tumempata AUNTY Ezekiel na atakuwepo pale kama mtetezi, na I'm so happy kwa sababu najua yeye mwenyewe mtetezi ni yule mtu ambaye anaangalia both sides. Anaangalia mapungufu, anaangalia kwenye ukweli, kwenye uongo. Nimekuwa nikimfuatilia pia yeye mwenyewe. Kuna baadhi hata mahusiano yako kama mahusiano yake kama yeye mwenyewe amekosea anasema kabisa kwamba hapa kweli nilienda wrong. Ndio kitu ambacho mimi pia kinanivutia kwake. Kwa hiyo hiyo ni rahisi kwa mtu yoyote pia kuweza kumshauri kwamba bwana, hapa kweli iko hivi, hii nyekundu nyekundu, hii nyeusi nyeusi. Kwa hiyo yeye mwenyewe akiwa anaonyesha ule mfano ni rahisi hata kwa watu wengine kuweza kuadapt na kuweza kufanya kitu kama hicho.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.